Barahatihi ni katika majina ambayo tushafundisha mara ya kwanza, lakini leo pia tunakusudia kufundisha faida ya jina moja tu. Barahatihi yote inasomeka hivi: Barhatihin, Barhatihin, Karirin, Karirin, Tatlihin, Tatlihin, Turanin, Turanin, Mazjalin, Mazjalin, Bazjalin, Bazjalin, Tarkabin, Tarkabin, Barhashin, Barhashin, Ghalmashin, Ghalmashin, Khutirin, Khutirin, Kalnahudin, Kalnahudin, Barshanin, Barshanin, Kadhirin, Kadhirin, Namushalakin, Namushalakin, Barhayulan, Barhayulan, Bashkelakin, Bashkelakin, Kazmadhin, Kazmadhin, Angalalitin, Angalalitin, Qabaratin, Qabaratin, Ghayahan, Ghayahan, Kaidahulan, Kaidahulan, Shamkhahirin, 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 Shamhahirin, Shamhahirin, Bikahtoneihi, Bikahtoneihi, Basharishin, Basharishin, Tunashin, Tunashin, Shamkhabarukh, Shamkhabarukh. Haya ni majina ya Barhatihi, lakini leo nataka nifundishe jina la Kabaratin, faida yake ni nini? Sikiliza kwa makini. Kama nilivyokuambia, namba zangu za simu ni 07 9209 375, na ukitaka kufundishwa tutakufundisha hizi ambazo tumefundisha kwa YouTube na zingine zingine ambazo tuko nazo biidhnillah tutakufundisha, na pia kama utahitaji vitabu pia tutakuuzia vitabu, jifaidishe wewe mwenyewe huko ulipo. Naam, tunasema Kabaratin, Kabaratin tafsiri yake kwamba ni mwenye hekima, mwenye hekima, ya hakim, ya hakim, sawa. Ya hakimu, ya karim, ya hakim, ya karim, ndio Kabaratin, Kabaratin. Sasa matumizi yake, matumizi ya jina hili, mwenye kuliandika jina hili katika karatasi nyeupe, na tushafundisha namna ya kuandika. Maana yake utachukua zafarani, utatia matone mawili au moja katika lile zafarani yako, alafu ya miski, alafu utaweka na maji ya waridi kidogo, utatikisa tikisa, utafuta kijiti chako cha kiruhani, labda mkunadha au baadhi au mkomamanga, utatengeneza kalamu nzuri. Baada ya hapo sasa ndo utaanza kuandika, lakini andika katika masaa ya kheri. Sawa ndugu yangu, utaandika katika masaa ya kheri, utaandika mara tatu. Kabaratin, kabaratin, mara moja unaandika tu kabaratin, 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 umemaliza. Kabaratin, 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 umemaliza, umeshaandika mara tatu. Baada ya kuandika hivyo, utakuja uandike hivi, utakuja uandike aya hii: falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Hii ni aya ya 92 katika surati Yunus. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Baada ya kuandika hivyo, ndugu yangu Muislamu, ibukhurishe ile karatasi yako kwa nia zako, ya Rabbi. Hapa sio una kinga, sawa? Unajikinga mwenyewe, unasema ya Rabbi, mimi ni mwenye kuandika karatasi hii, na madhumuni ya kuandika karatasi hii ni kwamba adui yeyote anayenitafuta vibaya asiweze kuniona madamu mimi niko na hii karatasi, sawa? Adui yeyote ambaye anakusudia mimi kunifanyia vibaya, sawa ndugu yangu, asiweze kuniona, asiweze ubaya wake usiweze kunifikia, na vitimbi vyake visiweze kunifikia, na dhamiri zake mbaya pia zisiweze kunifikia huku nilipo, sawa? Huyo mtu atakutafuta na hata kupata. Inawezekana mkapitana naye barabarani na hata kuona. Sawa ndugu yangu, uko nyumbani labda kumeingia wezi au vibaka, umekaa kwa kiti chako, watazunguruka katika kiti, hawatakuona. Hiyo ndo siri ya jina hili Kabaratin, Kabaratin. Baada ya kuandika hivyo, baadaye utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufanyia, sawa. Lakini fanya hivyo kwa nia nzuri, na hata unapotaka kukinga nyumba yako, hii ni kinga nzuri sana ya kukinga nyumba yako kutokana na vitimbi vya maadui adui, kutokana na wachawi wanavyodhuru nyumba za watu, kutokana na wanga majini wachafu kuingia katika nyumba za watu. Hii ni kinga nzuri nimekupa, sawa ndugu yangu. Wapo ambao wanataka kusomewa dua za kinga, tuko tayari kuwasomea dua za kinga.
Wapo ambao wanataka kufanyiwa kazi zao za haja zao mbalimbali. Kuna wengine hawapati kazi, kuna wengine wezi wamewasumbua, kuna wengine vituko mbalimbali katika maisha yao, lakini wanakosa namna gani ya kufanya, na saa nyingine wameshatapeliwa. Maana yake ni kwamba kuna waganga watapeli wameshaingilia katika kazi za watu. Baada ya hapo wanachukua pesa za watu, hawataki kufanya kazi za watu. Watu wanalalamika, wanateseka, wanahangaika, lakini baada ya hapo mganga anamuomba pesa na baada